Bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ametangaza pambano lake ambalo litafanyika hivi karibuni. Kumbuka Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe hajaonekana ulingoni kwa muda mrefu kwa sasa, lakini ndio hivyo, leo amechukua hatua kutangaza pambano lake. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Amur Haji, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Alimtandika kwa KO. Katika pambano hilo bondia Dullah Mbabe alionekana kufanya vizuri zaidi. Sasa ametangaza tena kurejea tena ulingoni.
Dullah Mbabe hapa Mtumbadi, au sio bwana? Tumekaa kimya kwa muda mwingi, lakini tunakuja tarehe 11, tarehe 10, tarehe 25 mwezi wa 11, tukutane uwanja wa Jamhuri Morogoro, au sio bwana? Vilongwa vivo, vitendo vivo, au sio? Kazi kazi.
Na mara baada ya kutangaza ujio huo, watu mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram wametoa maoni yao, lakini miongoni mwa waliotoa maoni yao ni bondia Twaha Kiduku ambaye yeye amemwandikia karibu sana Moro kaka. Kumbuka pambano hilo kama alivyozungumza Dullah Mbabe mwenyewe ni kwamba litafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 huko Morogoro katika uwanja wa Jamhuri, na akashapata mwenyeji wake Twaha Kiduku amemkaribisha Morogoro akimwambia karibu sana Moro kaka, akiweka na vialama vya moto. Mwingine anasema kwamba Shaks Omar Liverpool anasema kwamba Dura, akimwandika hivyo. Mandonga anakutaka akupasue, akimwandikia Dullah Mbabe huyu. Anajiita nani? Mkata Umeme Official. Mwingine nakubali mwanangu, akiweka na vialama vya moto. Njoo Moro tukupasue, anaitwa Dalali Ngosha Kigamboni, anajiita hivyo. Abdalla wajina wangu vipi, akimwambia hivyo. Mbona kinyonge mzee baba, akiitwa Kennedy, akimwandikia Dullah Mbabe. Mwingine Samuel Dori anasema kwamba kinyonge sana, akimwandikia Dullah Mbabe kutokana na kile ambacho amekisema. Anaonekana kama kuwa na utaratibu fulani mpole mpole hivi mara baada ya kutangaza pambano hilo. Kaka mbona umepoa sana kaka, au ndo ukubwa? Anaitwa Hussein World akimwandikia hivyo. Maneno mengi wewe Omari ama Omi Official akijiita hivyo. Unamtafuta Mandonga nini kule Moro kaka? Anaandika hivyo, anajiita Kenteche Jafari huyu. Rudisha heshima, anajiita Fundi Bomba akimwandikia Dullah Mbabe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Na wengine waliomwandikia Dullah Mbabe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram anaitwa Innocent Thomas. Nakubali mwamba, unachapana na nani? Pambano la kugombea nini? Anamuuliza Dullah Mbabe, hajaainisha lakini akitoa taarifa hizo za awali kwa tarehe hiyo, tarehe 25 mwezi wa 11. Mwingine katika ukurasa huo wa Instagram wa Dullah Mbabe, sana naona kama unatoa tangazo kawaida sana, ungetengeneza trailer ama trailer la promo kali mwamba. Si unaona tu hata Mandonga anajitahidi kutengeneza mabango ya pambano hilo, akimwekea ama akimrekebisha huyu mshabiki anajiita Mark Dem kutokana na kile ambacho inaona kama kawaida hivi, si promo kubwa ambayo ameitumia kama wengine kutengeneza promo, lakini Dullah Mbabe yeye ameweka tu video, amejishuti mwenyewe. Kwa hiyo huyu jamaa akimkumbusha hilo. Mandonga mtu kazi akimtania hapa, anajiita Mambo GTZ huyu. Mwingine hatujaelewa kaka, anamwambia huyu, anamuuliza, anaitwa Abedi Saguti. Muwe mtu kaka, katika ringi tutazidi ama tutazika fasta, anajiita Isa Isa huyu. Tuko pamoja braza, lipigwe jitu kama ngoma, amemwandikia huyu, anajiita Luke Steven. Uringi ama ringi unakusubiri champion, anaita Kipande, anajiita hivyo. Unapigwa kirahisi mno, anajiita Steven Bie huyu, akimwandikia bondia Dullah Mbabe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mbona hujiamini Dula? Anamuuliza huyu, anajiita Musenga Mwamweza, anajiita hivyo. Mbabe wanao na Boban Mbabe mwanao na Boban Mawida, anajiita Lil Travis, akijiandika hivyo ama akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Dullah Mbabe. Mwingine akimtagi bondia Dullah Mbabe na kumwambia akaunti ya bondia ipo kimya, utazani yupo kitandani anaumwa. Anaitwa Jeremia Gap akimwandikia hivyo Dullah Mbabe kwamba akaunti yake Dullah Mbabe iko kimya, kwa nini? Anamuuliza. Unazichapa na nani kaka? Anamuuliza Dawasa gmail.com. Ndio hivyo, katoa tu taarifa za awali lakini hajasema anazichapa na nani. Lakini pambano litapigwa tarehe 25 mwezi wa 11 huko Jamhuri katika uwanja Huo uko mkoani Morogoro. Dua kaka akiwaandika hivyo. Mwingine huyu wa mwisho anaitwa Balisondo Lesadiki kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Dullah Mbabe katika pambano hilo ambalo litafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Morogoro. Kumbuka Jumamosi hii pia bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au kwa sasa anafahamika kama Power Punch atapambana na bondia LiamSmith huko Liverpool, Uingereza Septemba 3 mwaka huu Jumamosi hii. Pambano ambalo litaonyesha moja kwa moja na kituo cha Sky Sport kwa hapa Tanzania, itaonyesha na kituo cha Azam Sports. Tumuombee eli pia bondia HassanMwakinyo ambaye anapambana huko, anatuwakilisha nchi ya Tanzania katika jiji hilo la Liverpool akituwakilisha vizuri. Anarudi nchini humo Uingereza mara baada ya kufanya vizuri mwaka 2018 kwa kumtandika kwa TKO bondia Sam Eggington. Alimtandika kwa TKO bondia Sam Eggington. Sasa anarejea tena katika nchi hiyo ya Uingereza kupambana na LiamSmith. Yote kwa yote tumuombe heri pia bondia HassanMwakinyo ili afanye vizuri katika pambano hilo. Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekiweka bondia Dullah Mbabe kutangaza pambano lake tarehe 25 mwezi wa 11 katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro? Kutakuwa na pambano ambalo amelitangaza lakini hajamtaja mpinzani wake. Lakini pia bondia Twaha Kiduku akimkaribisha katika mkoa huo wa Morogoro. Bondia Dullah Mbabe hajamtaja mpinzani wake, lakini pambano litafanyika tarehe 25 mwezi wa 11. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa pia nikwambie tu msikilizaji, tunayo nafasi ya kukutangazia biashara yako. Kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi. Ni rahisi tu, tuwasiliane kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz, ambazo kama nilivyokuambia linki zipo katika maelezo hapo chini ama description, nasi tutakutangazia biashara yako kama wewe ni mfanyabiashara ama mjasiriamali. Tutakutangazia hapa hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.
Dullah Mbabe hapa Mtumbaji, au sio bwana? Tumekaa kimya kwa muda mwingi, lakini tunakuja tarehe 11, tarehe 10, tarehe 25 mwezi wa 11, tukutane uwanja wa Jamhuri Morogoro, au sio bwana? Tulongwa vivo, vitendo vivo, au sio? Kazi kazi. Dullah Mbabe hapa Mtumbaji, au sio bwana? Tumekaa kimya kwa muda mwingi, lakini tunakuja tarehe 11, tarehe 10, tarehe 25 mwezi wa 11, tukutane uwanja wa Jamhuri Morogoro, au sio bwana? Tulongwa vivo, vitendo vivo, au sio? Kazi kazi.